Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel hii tukiwa tunaendelea kujifunza darasa za elimu ya tiba katika mambo mbalimbali. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia jambo linaloitwa halwa au riadha ya majina barahatihi. Nimeshafundisha halwa au riadha ya abjadi. Sasa leo nitakwenda kufundisha halwa au riadha ya majina barahati. Upo tofauti wa riadha hizi mbili, na nimevutiwa zaidi kufundisha somo hili. Kuna watu wengi ilipoingia mwezi wa Ramadhani walinihoji wakasema, je, she ninaweza nikafanya riadha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nikasema naam, inawezekana, ila uzingatie utaratibu tu wa riadha yenyewe. Kama umeambiwa usitumie nyama fulani au vyakula vya kiroho, basi usivitumie mpaka pale utakapomaliza riadha yako. Ukiambiwa usifanye jambo fulani, basi usilifanye ndani ya riadha yako mpaka utakapoimaliza. Swali nililokuwa nikilijibu kwa kulikanusha ni mtu kufanya riadha mbili kwa wakati mmoja. Wanauliza wengine kwamba je, she ninaweza nikafanya riadha ya abjadi na wakati huo huo nafanya riadha ya barati? Nikasema hilo ni hapana. Inatakiwa ufanye moja moja, ukimaliza moja unafanya nyingine, ukimaliza nyingine unafanya nyingine. Kwa hiyo namna kama hivyo. Sasa riadha, hii elimu ya barati ina riadha na elimu ya abjadi ina riadha. Sasa hizi riadha tutakwenda kuangalia ni kwa nini zinakuwa na riadha hizi elimu mbili. Sababu kubwa ni kwamba hizi ni elimu za kirohania, elimu zinazotumikisha viumbe wakusaidie katika jambo lako, ima katika dua yako, ambao ni mahudamu. Mahudamu ambao wanaweza wakawa ni malaika, wakati mwingine huwa ni majini. Inategemea tu ni elimu gani unaitumia. Lakini pia kwa kuwa zinawahusisha hawa viumbe, inalazimika kuweka kitu kinachoitwa riadha ili elimu hii iweze kufanya vizuri. Ijapo unaweza ukazitumia bila riadha na ukapata majibu yale yale. Moja kati ya maswali mengi yameulizwa ni kwamba je, she ninaweza nikatumia elimu hii labda ya abjad au barati kabla sijafanya riadha? Jibu ni ndio, unaweza ukatumia, ila aliyefanya na ambaye hajafanya katika kupata majibu wako tofauti. Aliyefanya majibu yake yanaharakisha zaidi kupata matokeo kuliko yule ambaye hajafanya. Lakini pia aliyefanya anakuwa na nguvu kubwa ya maamulu kuamrisha jambo litokee au liwezekane kuliko yule ambaye hajafanya, nguvu yake inakuwa ni ndogo. Sasa twende kwenye somo, lakini kabla ya kwenda kwenye somo na nataka nitoe taarifa moja ambayo itakuwa nzuri kidogo. Ulipokaribia mwezi wa Ramadhani kuingia, nilitoa taarifa ya ofa kwamba itakapofika mwezi wa Ramadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani nitatoa ofa. Ile taarifa wengi hawakuielewa, wengi walijua ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini mimi ile ofa nilitoa siku 5 kabla ya mwezi wa Ramadhani, na ilikuja kuisha tarehe ya 10, ambao watu wengine walianza kufunga Ramadhani tarehe 11 na wengine tarehe 12. Kwa hiyo ile ofa ishatolewaga na saizi hakuna ofa. Ila sasa nataka nikupe taarifa ya matumaini kwa yule ambaye alikosa taarifa hiyo na hakuweza kuipata ofa hiyo, kwa sababu wengi walipokuja niwaambia ofa ishaisha, saizi vitabu vyote vinapatikana kwa gharama yake. Ofa nitaitoa tarehe za 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ambalo 10 la mwisho litaanza kwenye tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo itakapofika tarehe 1 mwezi wa 4, Ramadhani bado itakuwa inaendelea. Zile siku 10 za mwisho nitatoa ofa. Kwa hiyo jichange change, jikusanye kusanye, ofa ikitoka basi uweze kufaidika nayo. Siwezi kusema itakuwa kiasi gani kwa sababu saizi tuna vitabu vingi, tuna vitabu saizi 10. Kwa hiyo huenda ofa ikawa na gharama kidogo au ikawa vile vile kulingana na tutakavyo amua sisi tutoe ofa kwa kiwango gani, kwa sababu hizi sio bei rasmi, ni bei za ofa za upendeleo, tena ndani ya mwezi wa Ramadhani kama tunatoa sadaka. Kwa hivyo ukiwa hukuwahi kupata ofa au ulichelewa hiyo ofa, basi itakapofika 10 la mwisho la Ramadhani tutatoa ofa ambalo litaanzia tarehe 1 mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4 tutakuwa ndani ya 10 la mwisho. Basi ukiwa umejipanga utafaidika na ofa hiyo. Kwa hiyo inshallah hiyo ni taarifa ambayo tunaweza tukaizingatia. Sasa twende kwenye riadha. Halwa au riadha ni nini? Katika kitabu namba 2 cha Utukufu wa Majina 28 ya Barati nimeandika, ukienda katika ukurasa wa 47 kitabu hicho cha Barati, na haya maelezo yako katika kitabu cha namba 2 cha Barati. Kitabu namba 1 cha Barati hakina maelezo, kwa sababu mwingine anaweza kusema anafundisha kitabu cha Barati au anafundisha somo la Barati, mbona mimi kitabu cha Barati ninacho namba 1 ila haya maelezo hayapo? Hapana. Haya maelezo yapo katika kitabu namba 2 cha Barati. Imeandikwa halwa au riadha ni nini? Riadha ni neno lenye maana nyingi ikiwemo kujitenga, kujificha, kujifungia na kadha wa kadha, lakini sehemu kubwa waga ni mtu kujitenga na kuacha baadhi ya vitu, pia kufanya baadhi ya vitu. Hiyo ndio inaitwa halwa au riadha. Yaani utakapojitenga utaacha baadhi ya vitu na utafanya baadhi ya vitu. Sasa halwa inayozungumziwa hapa ni ya majina ya Barati. Achana na ile ya abjadi, ina sharti zake na utaratibu wake, lakini hapa tutazungumzia halwa ya Barati au riadha ya Barati, na sababu kubwa ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atimize jambo lako fulani. Kumbuka, unapokaa riadha au halwa si tu kwa ajili ya matumizi ya majina haya. Pia unaweza ukakaa halwa au riadha lakini kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lako fulani. Kwa mfano, mambo ambayo unaweza ukakalia halwa au riadha ukamwomba Mwenyezi Mungu ni mfano, labda mtu anaomba labda mali fulani, labda gari, nyumba, anaomba cheo, anaomba apate jambo kubwa ambalo akilipata yeye anaona atafurahi. Ndio unaweza ukakaa riadha au halwa, kwa sababu halwa ina faida nyingi, na nitakuja nikwambie kwa nini mtu anaweza kaomba jambo fulani katika halwa yake na kwa nini asiliombe hilo jambo nje ya halwa au riadha. Utakuja kuangalia faida za halwa au riadha kabla sijamaliza kipindi. Lakini utaratibu wa kukaa riadha au halwa wa majina Barati umependekezwa na mashehe wengi kwamba mtu atakapohitaji kuanza kuyatumia majina Barati, basi ni bora aanze na kukaa halwa au riadha, ndipo aanze kuyatumia majina hayo. Kwa nini? Pale anajiunganisha nafsi yake na nguvu ya kirohania ambayo ipo katika elimu hizi za kirohania, ili aweze kuweka ukaribu wa wale viumbe. Atakapokuwa akiamuru jambo lake fulani lifanyike, basi wale viumbe wao wameshamtambua na waweze kumtumikishia lile jambo lake kwa haraka. Kwa mfano, wale watu wa zikri wale, unaposoma vitabu vya zikri, faida za zikri, moja kati ya faida ya zikri imeandikwa katika vitabu mbalimbali, lakini moja ya kitabu ninachokumbuka zaidi kimeandikwa fadhila za Qur'an, fadhila za Qur'an katika fadhila za amali au katika Muntahabu Hadisi au vitabu vingine tu vya hadisi vikubwa vikubwa. Inasemekana hivi, unapofanya zikri ya Mwenyezi Mungu, unapomtaja Mwenyezi Mungu labda kwa kusema subhanallah, alhamdulillah, au zikri yoyote ile, la ilaha illallah, subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim, au kumswalia Mtume, vyovyote vile utakaofanya zikri, wale malaika wanakuwa wanakuja, wanakaa katika kikao chako, wanakusikiliza, baadaye wanapeleka itakaza, wanaenda kutaja kwa Mwenyezi Mungu.
Mwisho wa siku wale malaika wanakuzoea, unakuwa kama rafiki yao. Unapopata matatizo wanakuwa ni wepesi kwenda kumweleza Mwenyezi Mungu takaza yako na Mwenyezi Mungu kuwapa utaratibu wa kuja kuitatua jambo lako. Hii ni kwa yule mfanya zikiri wa mara kwa mara, lakini yule ambaye hafanyi zikiri anapoomba au anapoomba kwa Mwenyezi Mungu wanashangaa, huyu jamaa ni wa wapi? Mbona mgeni kwenye macho yetu? Yaani wanakuwa vile wanakushangaa. Sasa huo ni mfano wa malaika na dhikri zake za Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ndo kwenye hizi riadha au halwa, unapokuwa umekaa ile riadha au halwa katika zile siku 7 au 14 au 21, kwa sababu halwa ya Barati ni tofauti na Abjad. Abjad ni siku 7 tu, lakini halwa ya Barati unaweza kukaa kuanzia siku 7 na sio chini ya hapo. Mtu mmoja jana aliniuliza swali, "Shehe, naweza nikakaa riadha siku 5?" Nikamwambia hapana, siku za riadha zinaanzia siku 7 au 14 au 21. Sasa riadha Barati au halwa ya Barati inatakiwa uanzie siku 7, ukiweza siku 14, ukiweza zaidi fanya siku 21, ndio mwisho wake. Kwa hiyo unapokaa hizi siku zote katika utaratibu tutakao kuelekeza hapa, itakufanya wale makudamu wa majina Barati wakujue, wakufahamu, wakuzoee, waweke urafiki na wewe, walizike, kisha waweze kukutumikia pale utakapokuwa umehitaji kutumikishwa au kutumikiwa katika jambo lako fulani. Kwa mfano, kuna mtu anataka afungue riziki kupitia majina ya Barati, ima kwa kusoma jina moja au majina yote. Sasa wewe kama umeshakaa riadha, wale wameshajua huyu bwana tumeshamzoea, tumekaa naye siku 7, alikuwa anatuita anatuomba, sasa tunataka tukamfungulie mambo yake. Wamesha kujua, kuliko yule ambaye anaanza tu ametaka utajiri, anaanza hapo hapo kuomba, wanashangaa huyu jamaa mbona mgeni, anataka nini? Kuomba kwa kuzoee. Japo majina Barati ni majina yenye nguvu kubwa mno, lakini ni majina ambayo yanatoa matokeo ya haraka haraka. Kwa hiyo tunafundishana jambo ambalo ni kubwa kidogo, na ndio maana ni jambo limeandikwa mwishoni mwa elimu ya Barati, halikuandikwa mwanzoni kwa sababu ya umuhimu wake. Lengo ukikisoma hichi kipengele, basi wewe umemaliza sasa majina ya Barati, utaratibu wake na mambo yake. Kwa hiyo utaratibu wa kukaa harwa au riadha ni utaratibu uliopendekezwa na mashehe wengi wanaoifundisha Barati na wanaoisoma Barati, ufanyike hivyo. Ukishakamilisha utaratibu wa kukaa riadha, basi ndio uanze kuyatumia majina hayo katika mambo yako mbalimbali. Ndio hapo utakutana kuna yale majina ya kumnyenyekesha mtu kama kina Turani, kuna majina ya kunyenyekewa na binadamu, wanyama na majini kama vile kina Kariri, kuna majina ya kuvuta riziki, kufungua mambo kama Barati, kuna majina ya kuvunja nguvu za kiuchawi kama vile kina Bazjari, Mazjari, kuna majina ya kuvuta mke, mume, mpenzi, ndugu kama kina nani, lile jina la nane linaitwa Balshani, si Balshani. Kuna majina ya kuadhibu kama vile na Musharahi, Kaidahula, Kadhihiri. Yapo majina mengi sana. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa unapoingia hata kutumia jina moja moja katika shughuli yako au haja yako, inakuwa inakuletea matokeo ya haraka kwa sababu umeshajiunganisha nafsi yako na hawa viumbe wanaotumikia majina haya ya Barati. Sasa kabla hujajua unakaaje hiyo harwa, faida za harwa ni nini? Kuna faida nyingi sana za kukaa hiyo riadha. Kama ulikuwa haujui, nisikilize vizuri. Faida za kukaa halwa au riadha ya majina Barati. Kama unatamani kufanya lakini unashindwa kufanya kwa sababu hujawahi kupata hamasa. Sasa leo mimi nakwambiaje? Kukaa riadha Barati au halwa Barati kuna faida hizi. Kuna faida nyingi sana za kukaa halwa au riadha kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina ya Barati. Lakini miongoni mwa faida chache katika zile nyingi za kukaa riadha ni pamoja na ukiwa katika riadha yako ukimwomba Mwenyezi Mungu jambo lolote lile utafanikiwa katika jambo hilo. Sasa hapa hapajawekwa limiti. Mwingine anaweza akasema, she, hata nikiomba lile, hata nikiomba lile, hata nikiomba hili. Jambo lako lolote utakalomuomba Mwenyezi Mungu ndani ya harua yako au riadha yako, Mwenyezi Mungu atalikubali. Atalikubali na atalipitisha.
Lakini moja faida nyingine ni utakuwa ni mtu mwenye elimu nyingi sana kupitia mahudamu wa hayo majina Barati. Watakuja kukufundisha wenyewe. Sasa hii usiniulize watanifundisha nini? Wana uwezo wa kufundisha elimu yoyote wanaoiona wewe ukiipata itakuwa ni yenye manufaa kwako, ila hawakufundishi elimu za hovyo hovyo zenye kukuletea maangamizi. Majina Barati au mahudamu wa majina Barati wana asili ya kuchagua vitu vizuri vizuri. Yupo bwana mmoja aliwaita watumishi wa majina Barati, alivyowaita wakamtokea usingizini. Wakamuuliza una shida gani na sisi? Akawaambia, mimi nataka muwe watumishi wangu, munitumikie katika majambo mazuri na mabaya nitakayomiagiza. Akasema hapana, sisi tutakutumikia katika mambo mazuri, au mabaya hatutofanya. Sasa huu ni uchaguzi wa huyo bwana huyo. Kwa hiyo watakufundisha elimu nyingi, lakini ni elimu zenye manufaa katika dunia yako hii na akhera yako, katika yale mambo ambayo ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo utalipata ukiwa katika Harua au riadha Barati. Lakini pia watakuwa au watakufanya au utakuwa ni mtu bora kuliko wengine katika jambo utakaloliomba. Kwa mfano, unaweza ukaomba, mimi nataka niwe tabibu, mnifundishe utabibu. Wakikufundisha huo utabibu, basi wewe utakuwa ni bora zaidi kuliko wale matabibu wengine wa lile eneo unaloishi. Sisemi utakuwa bora kuliko wengine duniani, lile eneo unaloishi wewe utakuwa ni tabibu bora kuliko wale wengine wote wanaojulikana lile eneo. Ukiomba jambo lolote utakaloliomba, basi lile uliloliomba litakuwa bora zaidi na wewe utaonekana ni bora zaidi katika kulifanya kuliko wengine. Namna kama hivyo. Lakini faida nyingine ya Harua uliazwa, utakuwa mjuzi zaidi wa jambo uliloliomba. Kama umeomba ni kupata elimu fulani, basi utakuwa ni mjuzi zaidi wa hilo jambo. Hujawahi kuona mtu anajua kusoma Qur'an na hakukaa madrasa? Kafundishwa fundishwa tu katika njia ambazo hazijulikani. Sasa unatakiwa uwe mjuzi zaidi katika mambo ambayo ulioyaomba. Kwa jambo lote utakaloliomba, kama umeomba ni ufundi, uwe fundi fulani, basi wewe katika ufundi wako utakuwa na ujuzi zaidi katika jambo hilo. Lakini pia utakuwa ni mwenye kipato cha kutosheleza. Utakuwa ni mtu mwenye kipato, yani nasema mali za kutosheleza, kama utaliomba jambo hilo. Sio kwamba utapata tu hivyo, kama utaomba jambo hilo katika riadha yako, basi utakuwa ni mwenye kipato cha kutosheleza sana. Na hapa watu wengi wametajirika na Barati. Mimi na walimu wangu wengi wamenifundisha Barati, lakini mmoja ya walimu wengi wa Barati ni matajiri. Ni matajiri, wanatembelea magari, wana majumba mikoani, wanakwenda nje ya nchi kufanya tiba, na dua yao kubwa Barati tu hiyo. Sasa wewe kama hujawahi kupata majibu kupitia Barati, hebu anza kuitumia leo, afu dumu nao ndani ya siku kadhaa utaona matokeo yake. Lakini pia utakayoyapata mengine ni kujua na watumishi wa majina hayo ya Barati live, na ukawaona kwa macho yako kama utaliomba jambo hilo kupitia majina hayo. Sasa kuna watu huwa wanatamani anapokuwa anasoma tu majina basi wale watumishi wamtokee. Nilikuwa naona kuna bwana mmoja alikuwa analalamika, anasema mimi namuita Galmashi anakuja lakini kwa mbali kama hisia tu, lakini hatokei. Yawezekana hujamwamuru, tokea nikuone, njoo nikuone live tuonane, nina mambo yangu mimi kukwambia. Unamuita tu wewe katika mambo yako. Basi ukiwa umeomba kwamba nahitaji nyinyi watumishi wa majina Barati niwaone live kwa macho yangu mimi bila kupepesa, watakuja, utawaona kama utawaomba ukiwa katika riadha. Unaona? Sasa usije ukaniambia uliombaga kabla hujaingia kwenye riadha hukuwaona. Na ukibahatika aka kipengee kukaomba, zingatia yafuatayo. Watumishi wa majina Barati ni wengi sana. Ni wengi sana kuliko unavyojua au unavyofikiria. Sio watano, sita, 10, 100, ni maelfu ya maelfu. Wanaweza wakaja wachache, lakini wachache hao watakuwa ni wengi kuliko unavyofikiria. Lakini watumishi wa majina Barati ni wenye maumbile makubwa watakapoingia katika yale mambo ya Taka wewe waone. Watakuja na sura za kibinadamu, lakini watakuwa na maumbile makubwa. Kwa mfano, kuna wale viongozi wao wanne, wao wana maumbile makubwa kuliko binadamu wa kawaida unayemjua. Kwa hiyo hayo ukiyaona, basi jithibitishie umewaona kweli. Lakini pia watakupa maelekezo, watakupa mwelekeo, watakushauri nini ufanye na nini usifanye ili uendelee kupata mambo mbalimbali mazuri. Kwa hayo ndio mambo ambayo ukikaa riadha utafaidika nayo. Sasa kama ulikuwa unaona kukaa riadha ni usumbufu, siku 7 nimejitenga, naacha kula nyama, naacha kula mayai, naacha kula maziwa, kuku, mbuzi, ng'ombe, kumbe kuna vitu vizuri ambavyo ungevipata alafu ungeendelea kula hizo nyama ukiwa umefurahi. Sasa kuna masharti ya kukaa riadha ya majina Barati. Kuna masharti ya kukaa riadha ya majina Barati, na haya ndio ya msingi na ya muhimu kweli kweli. Sawa sawa, eh? Haya ndio ya msingi na ya muhimu kweli kweli haya masharti. Nisikilize kwa makini mwanzo mpaka mwisho, usije ukakaa riadha ukakurupuka kwa sababu umesikia faida za riadha, ukaenda ukakurupuka kukaa hali ya kuwa hujajua masharti yake. Utakapokaa riadha au unapotaka kukaa riadha, sharti la kwanza, kama unajiandaa kwa jambo la riadha, basi hakikisha usile na ujizuie vitu vyenye roho vyote. Yaani usile alafu ujizuie kuvitumia vyakula vyenye asili ya roho vyote, mfano nyama, samaki na vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini pia usinywe bidhaa kama vile maziwa, nyama za viwandani, zile zilizo kwenye makopo, pamoja na vyakula vyote vyenye mafuta yenye asili ya wanyama. Kuna mafuta, mfano kuna bwana mmoja sema, "Shehe, naweza nikaruhusiwa kula mafuta ya alizeti?" Yes. Kama unajua mafuta haya chanzo chake ni mbegu, kama vile mafuta ya alizeti, karanga, kula. Kula, weka kwenye mboga, kula. Ila kama mafuta unayouziwa au unataka kuyatumia hujui chanzo chake halisi, basi jiepushe nayo. Inawezekana umeshachanganya na vitu ambavyo vinatokana na roho. Ehe. Sasa swali linaweza likaulizwa hapa, kwa nini sile vyakula? Vina nini? Vina siri gani? Kumbuka hawa ni viumbe wa kiroho na hizi ni elimu za kirohania. Unaposikia elimu ya kirohania ni elimu inayotumikishwa na mahudamu. Mahudamu ni watumishi wanaotumikia jambo fulani. Miti na mahudamu, hata unanisikiza una mahudamu, na hizi elimu za kitabu zina mahudamu. Kwa hiyo wale kukuwa ni viumbe wa kiroho, basi unapokula vile vya kiroho, vyakula vya kiroho, wanakuwa hawana nguvu ya kukusogelea wewe na kufanya lile jambo lako unalotaka. Ila unapoacha kula hivyo vyakula, wale wanakuwa na nguvu zaidi na kuweza kufanya mambo mengi kuhusu wewe. Kwa hilo jambo la kwanza. Lakini haya mambo ya kutokula hivi vyakula vya kiroho kama vile samaki, nyama, maziwa, nyama za mwenye makopo, unatakiwa uyaanze mapema kujitenga nayo kabla ya kuingia kwenye hiyo harua yako. Sio unaingia ndo unaacha. Ukijua wiki ijayo nitaanza riadha, basi wiki hii ndo uanze kuacha yale mambo. Kwa unaingia kwenye riadha tayari umeshayaacha yale mambo. Kwa angalau mimi nakushauri uwayaache wiki moja mbele au wiki mbili mbele kabla hujaingia kwenye riadha yako, na utakapoingia uyaache kabisa. Ehe. Lakini pia ukiwa katika riadha yako unatakiwa umtaje sana Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada, kumswalia Mtume swalla salam, kwa wale wanaojua kumswalia Mtume. Lakini pia soma majina ya Mwenyezi Mungu yoyote unayoyajua, kuachilia mbali haya majina ya Barati. Hapo bado sijayagusa majina ya Barati. Yaani fanya zile zikiri mbalimbali kama vile kumswalia Mtume swalla salama, zikiri za kuvunja vunja mazambi, kuporomosha mazambi, kuvuta riziki, wewe soma zote. Ehe. Lakini pia ukiwa katika riadha yako unatakiwa ujifunze kusoma na kukalili majina haya kwa moyo ili aweze kukaa kichwani kabla ya kuanza mchezo huu wa halwa ya Barati. Ina maana kwamba unatakiwa uweze kujifundisha na kuyakariri majina haya mapema kabla hujaingia kwenye mchezo wa kukaa riadha. Mfano, wewe una uwezo wa kusoma majina bila kitabu, na maanisha ni yale majina ya Barati Barati, Kalili Kalili, Tatili Tatili, Turan Turan, Masjal Masjal, Bajal Bajal, Tarkab Tarkab, Balash Balash, Galmash Galmash, Khuturi Khuturi, Kanahudi Kanahudi, Balshani Balshani, Kadhiri Kadhiri, na Musharahi na Musharahi, Balhayulan Balhayulan, mpaka jina la na Shamkhabaruhum lile la 28 uweze kuyasoma kwa moyo. Jitahidi ujifundishe uyakariri na yaweze kuwa katika moyo. Sio vizuri kusomea ukiwa na kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kukariri kuanzia majina matatu, manne, matano mpaka atakamilika yote, na uwe unaweza kuyasoma kwa moyo. Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia inatakiwa kufahamu kinga kabla hujaanza kufanya mchezo huu wa kufanya urafiki na majina haya. Maana harwa inakufanya uwe rafiki na majina haya sasa ya Barati. Yaani unajikabidhi kwamba mimi jamani ndio nimekuwa rafiki yenu hivyo, nitakapomhitaji mimi mnifanyie kadha wa kadha wa kadha, na pale nitakapokuwa nimekuiteni muje munisaidie majina hayo ya Barati au mahudamu wake. Sasa kinga yake kuna namna mbili. Kinga ya kwanza ya majina Barati ni pale unapotaka kuyasoma, unatakiwa usome Ayati Kursi mara 7. Kinga hii ni kwa ajili ya kuzuia nguvu za kiroho za majina hayo. Kwa mfano, nguvu hii usipoizuia itakusababishia kichwa kuuma kwa muda fulani na kupoa. Baada ya kuyasoma majina hayo utahisi kichwa kinakuuma sana, baadaye kitapoa. Na kila aliyewahi kufanya mchezo wa majina Barati kuyasoma soma mara kwa mara alihisi kichwa kinamuuma. Kwa hiyo unaposoma majina Barati, kabla hujasoma, ukisoma hii Ayati Kursi mara 7, ile nguvu unaivunja, inakuwa haina uwezo wa kukuletea shida. Kwa nini ile nguvu inakuja? Hii ni nguvu ambayo wanayo ni viumbe wawili tu, ni malaika na majini, ndio wana nguvu ya kirohania. Binadamu ni dhaifu, hana uwezo wa kuhimili nguvu hii, lakini nguvu hii ndio ile nguvu wanaokuingizia au marohania au mahudamu wa majina haya kukupa wewe nguvu. Ndio pale unapokutana na mtu ambaye ana uadui na wewe anakuogopa, ndio nguvu hiyo hiyo inakufanya wewe uheshimike na wachawi, uheshimike na majini wakuogope, vibwengo, vinyamkela, vizuka na viumbe vingine vyote, mandondocha. Utakapopita popote pale, kama wewe ni mtu wa Barati unasoma Barati, lazima uogopwe kweli kweli. Nguvu hiyo hiyo ambayo itakuumiza kichwa na kukufanya uonekane kama vile hujakaa sawa, ndio nguvu itakayofanya wewe ung'ae na uonekane mtukufu kwa kila mtu atakayekutazama. Nguvu hiyo hiyo ndio itakayokuwa ina uwezo wa kumwamuru jini yoyote, umwamuru aweze kutoka katika mwili wa mgonjwa wako unayemsomea dua. Kwa hiyo hii nguvu ina maana nyingi sana, lakini ndio hiyo hiyo itakapokuwa inakufikia kwa mara ya kwanza kwanza, italeta athari katika maumivu ya kichwa na mwili kuchoka. Kwa hiyo kinga ya kwanza ni kusoma Ayati Kursi mara 7. Ukishasoma mara 7, alafu ndo unaanza kuyasoma majina ya Barati kwa idadi yake. Lakini kinga hii ya Ayati Kursi kwa namna ya pili tena, iwapo kama umeanza kuasi, kwa sababu hawa viumbe umeshawakaribisha na umeshakuwa na urafiki nao, ukaanza kuasi, basi jitahidi kuisoma tena hiyo Ayati Kursi mara 7 ili wasiweze kukuzuru au kukutenza nguvu, kwa sababu umewaita mwenyewe kuwa na urafiki nao, mwisho umeanza kuasi tena, Mwenyezi Mungu hutaki kumtii. Wanaweza wakakufanya chochote kwa sababu wewe umekuwa muasi. Kwa hiyo utakapokuwa ukisoma hii Ayati Kursi tena itakusaidia kukuzuilia yale madhara yasikufikie, kwa sababu Ayati Kursi ni kinga. Ni kinga dhidi ya mambo maovu na mabaya yote. Lakini jambo lingine, unapokuwa kwenye harwa ambayo ni sharti lake, unatakiwa uwe mtu mwema na mwenye matendo mazuri kwa viumbe wenzako, na ujitahidi kwa kadri ya uwezo wako kufanya amali njema, yani matendo mazuri, ikiwa ni pamoja na kuswali, kufunga swaumu zile za suna, Sio Ramadhani za sunna. Sasa kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukisema uifanye harwa ndani ya mwezi huu, ina maana hiyo hiyo swaumu yako ya Ramadhani ndio itahesabika swaumu ya sunna, kwa sababu unapokaa riadha lazima ufunge, ndio moja ya sharti la halwa. Haukai tu riadha kwa kukaa tu unapiga stori au unafanya tasbihi zako, lazima ufunge ndani yake, yaani ushinde na njaa, ujizuie kusema uongo, kusengenya na mambo mengine yote. Na ikiwa una uwezo wa kukaa peke yako, basi riadha inatakiwa ukae kwa muda wa siku 21, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Na ikiwa huwezi kukaa siku hizo 21, basi unatakiwa ufanye siku 14. Na ukishindwa kabisa ukae siku 7. Hii ndio riadha ya Barati. Kwa hiyo yule aliyeniuliza swali kule WhatsApp kwamba shehe, naweza nikakaa riadha siku 5, jibu lake lipo hapa. Yaani siku zilizopendekezwa za kukaa riadha ni siku 21. Ukiwa huwezi ukae siku 14, ukishindwa kabisa kaa siku 7. Pia ni vizuri kutengana na watu, yani kutengana na watu, yani usiingiliane na watu. Sasa kuna wale walikuwa wanauliza maswali kwamba shehe, naweza nikafanya riadha na huku naenda ofisini. Hili jambo ambalo haliwezekani kwa sababu hujatengana na watu. Na kama tulivyosema, harwa au riadha maana yake ni kujitenga, kujificha na mambo mengine kama hayo. Pia inatakiwa upunguze maneno yako kuongea ongea ovyo ovyo, ujitenge na vikundi vya watu mpaka utakapomaliza mchezo huo wa kukaa riadha, na utakuwa unafunga swaumu siku zote utakazokuwa riadha. Lakini ibada kubwa au jambo kubwa la kufanya katika riadha yako, unatakiwa unasoma majina ya Barati yote kwa idadi ya mara 45 kila baada ya swala ya faradhi. Kwa hiyo utakapokuwa ndani kwako, kama msikitini ni mbali, ni vizuri ukaswalia nyumbani kwa zile siku zote za riadha. Kama msikitini ni karibu, basi utakuwa unakwenda unaswali msikitini, unarudi ndani unafanya ile ibada yako. Lakini itakapofika labda mfano baada ya swalati subuhi, utasoma majina haya Barati kwa idadi ya mara 45. Na maanisha hivi ni kusoma jina la kwanza mpaka jina la 28 mara mbili mbili kwa idadi ya mara 45. Kwa utaanza Barati Barati kariri kariri tati tati tura tura mpaka shamkhabaruhum, hiyo moja. Unaanza tena Barati Barati kariri kariri tati mpaka shamkhabaruhum, hiyo mbili. Kwa hiyo utaenda na idadi hiyo mpaka 45 kila baada ya swala ya faradhi, na ukiwa katika chumba chako ambacho upo peke yako, sio na watoto wala mke, na utafanya kwa muda wote huo utakaokuwa halwa, kama ni siku 7, kama ni siku 14, utaratibu wako utakuwa hivyo. Baada ya kusoma jina hayo, utamtaja sana Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume swalla salama, kwa wale wanaojua kumswalia Mtume swalla salama, na kumtaja Mwenyezi Mungu kufanya zikiri mbalimbali, utafanya kwa wingi. Lakini pia usipende kulalalala sana ukiwa katika chumba chako eti kwa sababu uko peke yako basi ukawa muda mwingi ni kulala. Hapana, usingizi wako unatakiwa uwe mdogo katika chumba chako. Muda mwingi utumie kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sifa zake mbalimbali. Lakini pia ukimaliza kusoma hayo majina kwa idadi ya mara 45 katika kila kipindi cha swala, utasoma dua Barati mara 7 kila utakapomaliza kusoma majina hayo ya Barati. Utaisoma dua ya Barati kwa idadi ya mara 7 pindi utakapomaliza kuyasoma majina hayo mara 45. Sasa hii dua ya Barati ipo katika kitabu hichi hichi, ukiwa unakisoma mwishoni yamepomalizika tu kuelezwa majina hayo, imeandikwa dua ya Barati. Kwa hiyo utaisoma dua hiyo lakini vile vile na utakapomaliza kuswali swala za usiku, mfano ukiamka tahajudi, unatakiwa uisome dua hiyo ya Barati kwa idadi ya mara 41. Sasa hapo ni kuisoma dua tu. Maana mwingine sasa majina tutasoma mara ngapi? Unaweza ukasoma majina mara 45, lakini yenyewe hii dua kama dua inatakiwa uisome kwa idadi ya mara 41.
Aksamtu alaikum aiharuhu wa ruhaniyatu, mpaka mwisho inataja majina hayo, manuizi yako utakuwa unaisoma kwa idadi ya mara 41. Na ni vizuri kuchoma ubani mzuri au udi mzuri pindi unaposoma majina hayo ya Barati. Mfano ubani mzuri ni ubani Maka, ubani Dhukra, ubani Kandari na zile ubani zingine nzuri. Na mfano wa udi mzuri ni udi Sandari, udi Metro Milani, udi Lozi na zile udi zingine nzuri nzuri. Pia ni vizuri kutumia mishumaa kwa ajili ya mwanga wakati wa usiku kuliko mwanga mwingine wowote. Kwa utakapoamka kufanya ibada zile za usiku, usiwashe taa hizi za kielektroniki za TANESCO au za sola. Washa mishumaa, chukua mshumaa mweupe uwashe, ndipo ufanyeje? Utumie. Kwa nini tunawasha mishumaa? Kwa sababu viumbe hawa wa kiroho wana aibu sana mwanzoni unapokuwa unawaita. Kwa wanaweza wasifike lile eneo kwa sababu ya kuhofia ule mwanga unakuwa unawazingua. Kwa hiyo unapokuwa kuna mwanga hafifu, kwa mfano mwanga wa mshumaa, huwa hawana hofu na wanaweza wakafika hapo, na ndio maana nikasema wanaweza wakaonekana live kama utaomba jambo hilo ukiwa katika harua yako. Kwa hiyo mwanga utakaotumia katika usiku wa kufanya riadha yako uwe ni mwanga wa mshumaa. Kwa hiyo lazima mishumaa uiandae ya kutosha utakaokuwa unachoma kila siku usiku wakati wa kufanya ibada zako. Lakini pia ni lazima uwe na chumba chako mwenyewe ambacho hakuna mtu mwingine anayeingia na kisiwe na fenicha nyingi wala mapicha picha. Yaani chumba unachotakiwa kufanya riadha kiwe ni cha kwako mwenyewe na asiingie mtu yoyote bila ruhusa yako au asiingie kwa matumizi mengine. Lakini pia kisiwe na fenicha. Fenicha ni ya mameza, sijui mavitanda, mambao, sijui masturi, maviti, yale mafenicha fenicha, hakuna kuweka hivyo vitu. Unaweza kuweka godoro lako tu pale au tandiko lako, unaona vitabu vyako labda vya kusoma soma, labda Qur'ani, dua dua pale umeweka pembeni. Lakini pia chumba hicho kisiwe na mapicha picha ya viumbe vyote vilivyo na uhai, kwa mfano miti, wanyama, ndege, samaki na picha za binadamu. Hata zile za kupiga na kamera hazitakiwi picha hizo zionekane katika chumba hicho, kiwe kitupu. Lakini ukiwa katika riadha yako usifanye mapenzi na mtu yeyote yule katika siku zote hizo. Yaani hata we mke wako usifanye mapenzi, iwe usiku iwe mchana. Usifanye mapenzi na mtu yoyote yule katika siku zote hizo, wala kutumia kilevi cha aina yoyote ile katika siku zote utakazokuwa katika harua yako. Yaani kilevi ninachomaanisha ni kile kinacholewesha. Hatujahitaji soda hapo wala juisi. Sasa bwana wewe ukizingatia hayo mambo, basi amini kwamba kila jambo lako lolote utakaloliomba kupitia majina Barati, lazima jambo hilo lifanikiwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa haraka sana. Hiyo ilikuwa ni riadha ya majina Barati. Kumbuka, mwisho kabisa, kumbuka Barati ni moja ya dua kubwa sana. Unaweza kuwa umeshajifundisha dua nyingi sana, kubwa na ndogo, ila Barati kuyasoma tu yale majina Barati Barati kariri kariri titi tati tulan tulan mazja mazja paka shamkhabaruhu Barati Barati kariri kariri kwa idadi unayoitaka wewe, labda mara 5, mara 7, 11, 21, 45, ukataja jambo lako pale, Mwenyezi Mungu 1 2 3. Ni dua moja kubwa sana, kama uga hujui wewe. Ni dua moja kubwa sana, inaweza kukupatia jambo lolote unalolitaka wewe. Ni wewe tu ushindwe mwenyewe na uvivu wako. Nitasema hivyo uvivu wako kwa sababu unaweza ukalijua jambo lakini moyo ukawa hautaki kulifanyia kazi kwa sababu ya uvivu, uchovu, sema mambo gani haya. Lakini Baratini, nikupe siri, kuna watu imewatembeza dunia nzima hii Barati. Kuna watu hawatumii dua zingine zote ila wamebaki na Barati. Mimi kipindi najifundisha Barati mwanzoni mwanzoni nikaitambua siri zake, niliachana dua zote ambazo nazifundishaga kwenye hizi channel, kuanzia zile dua za abjadi, siji dua za kwenye Qur'an, niliziacha zote nikabaki na Barati peke yake, na mambo yalienda. Lakini sasa kwa kuwa nimeshakuwa ni mwalimu nafundisha watu wengi, lazima niendelee kufundisha hata vitu vingine ambavyo viko katika elimu. Lakini Barati unaweza ukaachana na dua zote ukabaki na nini?
ya Barahati peke yake, na ikakuletea majibu yale yale ambayo ungepata sehemu zingine. Kwa hii ndio harua ya Barahati. Kwa wale waliokuwa wanaisubiria clip ya kuelezea harua au riadha ya Barahati, utaratibu wake ndio huo na ufanyaji wake ndio huo, masharti yake ndio hayo na faida yake ndio hiyo. Hichi kilikuwa ni kitabu cha majina ya yale majina 28 ya Barahati na kazi zake na utukufu wake. Kitabu namba 2. Kitabu hichi huwa kinauzwa shilingi 15,000, lakini kina namba moja yake ambayo na chenye shilingi 15,000. Unaweza ukavipata kwa njia ya PDF kupitia simu yako. Ukiwa nchi yoyote unatumiwa kupitia WhatsApp au email yako. Kitabu hichi kinapatikana na vile vitabu vingine, kwa mfano kitabu cha Ulimwengu wa Majina Vituko Vyao, kitabu cha Abjadi, Maajabu ya Qur'ani namba 1, Maajabu ya Qur'ani namba 2, Mitishamba namba 1, namba 2 na namba 3 na Tiba Mbadala. Vyote hivi vinapatikana kwa njia ya PDF, unaweza ukavipata baada ya kufanya malipo ya kitabu hicho husika. Vitabu vyote gharama yake ni 150,000. Kumbuka 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani tutatoa ofa. Jiandae kama utakuwa unahitaji kunufaika na ofa hiyo ili uweze kupata vitabu kwa bei punguzo. Ndugu zangu, nikupe siri moja. Kuna watu natoaga hizi ofa ila watu waga hawajui maana yake. Leo hii unaweza ukaiona ofa ni akaa, nini kanunue ofa? Sasa kuna siku unaweza likatoka somo hapa likakugusa, ukatamani upate kitabu chake. Kile kitabu chake utakapokitamani utakilipia kwa bei husika. Kwa mfano labda ni hichi kitabu cha Barahati namba 2, utakilipia 15,000 ndipo utakapokipata. Utakapokisoma hichi kitabu utatamani kujifunza mambo mengine zaidi na zaidi, utatafuta kitabu namba 1 yake na chenyewe utalipia 15,000. Utakaposoma kile kitabu kitakudirect labda utafute kitabu fulani labda cha maajabu ya Qur'ani. Utakwenda kule nako, yani utajikuta unaenda unatamani kupata hichi, kupata hichi, kupata hichi. Sasa hii gharama yote ya nini? Kata ndefu. Itakapotoka ofa, jitahidi change change, kama hujawahi kunufaika na vitabu vyangu, nunua vitabu, kaa navyo nyumbani. Utaanza kusoma kimoja kimoja. Naamini ukimaliza vitabu hivi kuvisoma vyote, wewe unatakiwa uwe ni mtu tofauti na ulivyokuwa awali. Utaweza kujitibia mwenyewe, kujisaidia mwenyewe, kusaidia ndugu zako, majirani zako, jamii inayokuzunguka. Utaweza kufanya mambo mengi ambayo ulikuwa hujawahi kufanya kupitia elimu hizi za tiba. Kumbuka hizi elimu za tiba hazina mapito. Sio kama taarifa za habari zinazotoka saa hizi kesho imesha expire. Elimu ya tiba haina expired. Ukifanya leo utapata matokeo, ukifanya mwezi ujao utapata matokeo, na mambo ni yale yale. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo maradhi kwa kuwa bado yanaendelea, basi siku yoyote, wakati wowote, saa yote ukifanya utapata matokeo ya lile unaloliomba au unalohitaji lifanyike. Kwa hiyo inshallah tukutane siku sana wakati mwingine katika channel ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah kufanya malipo ni namba hizo hapo zilizo chini hapo. Mojawapo ya namba moja unaweza kuifanyia malipo kisha ukathibitisha muamala wako katika WhatsApp, kisha nikakutumia vitabu hivyo au kitabu hicho unachokihitaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.